Karibu sana huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na your boy the one and only in town DJP Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata hizi habari za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Karibu sana, ikiwa ni jioni ya tarehe 10 mwezi wa 10, mwezi wa kwanza 2025. Ambako ni wapashe kwanza ndugu zangu. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Ramake Frekosi na big up kwa Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, wapo Marekani. Jamani, niko na pointi tatu. Pointi ya kwanza ni hii ambayo diaspora Wabembe na makabila mengine kuanza kuzaa kiholela na Wanyarwanda nchini Marekani, nchini Australia, bara la Ulaya na sehemu zingine. Hii ni pointi ya kwanza ambayo tutaizungumzia. Pointi ya pili ni kuhusiana na ubaguzi ambao Wakongomani wako nao, na huu ubaguzi uliletwa na kina nani na kwa nini huyu alileta huu ubaguzi? Na pointi ya tatu ni shukrani. Wakongomani wanaombwa kuwa na shukrani, kuangalia nchi ilitoka wapi na sasa hivi nchi iko wapi. Na hizi shukrani zimwendee nani? Zimwendee Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wakongomani wamshukuru sana Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Unaona hizi pointi tatu hizi, ziandike, ziko na mambo mazito sana. Tunaanza kwanza hivi. Big up sana kwa wote ambao mko naangalia Baraka1 TV kokote duniani. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na tunafanya hivi kwa ajili ya kukusanya fedha, chakula na mahitaji mengine. Kama una saki za unga nini, unasema mimi na saki za unga, piga simu, tuma saki zako za unga, tutakuja kuzipokea na tutaziweka, zitawafikia wazalendo. Na kama unaona kwamba una chochote kitu mfukoni, tafadhali ungana na Baraka1 TV, namba hizo hapo kunaziona. Piga, tafuta mawasiliano, tueleweshane jinsi tunafanyeje. Tupo wengi sana. Kwa hiyo 111 111 tukichanga changa hatutakosa matani na matani ya vyakula ambao tutawapelekea ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Susi yangu ni hiyo sana, nikiwa kama mzalendo, ukiwa kama mzalendo, haina haja ya kubaguana, ya kutengana, lakini tunatakiwa tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia hawa. Unaona wao ambao wapo kwenye uwanja wa vita kule hawawezi kushughulikia haya mambo. Ni sisi ambao tu tunaona jinsi wako na sufuri, sababu tunaishi nao, tunajua. Ushaelewa? Huko unaona jinsi M23 ikifika sehemu iko na inawazalilisha wazalendo. Ni kwa sababu gani? Unakuta wazalendo kwenye wako wanaweka makamba barabarani. Zile kamba raia wananyanyasika na zile kamba. Si peke hapa tuko tunapambana sana na hivyo kwenye zile kamba. Ushaelewa? Kwenye kamba zile unaambia mimi kumandisha bwana, no hapana, utapita milfra au milfra hautapita. Unaona? Watu wanapita pale ni kunyanyasika sana. Watu wanalama sema ah, bora mtoke tu mwende, hamna faida. Ushaelewa? Sasa ikifikia mpaka mwile hatua, wewe unahisi wale watu wanaishije? Au mnataka msiko kwamba wazalendo waliuana juu ya milfra? Unaona? Kwa hiyo kama sisi tunakuwa tuko nafanya hizi ma initiative, tunakuwa tunakongola zile chakula, tunakuwa tunawapelekea, tunawafurnira kama chakula tu. Hii matrakaseri zote za makamba zitaisha na raia watakuwa wako poze. M23 wanafika sehemu wanamwambia, oh, kamba zilikuwa hapa, ndio hivi kamba hakuna. Na kweli hautaona kamba tena. Hautaona kamba pale. Wale jamaa wako na soutien kubwa. Sawa? Wako na soutien kwanza ya gouvernement ya Rwanda ya Paul Kagame. De deux, wako na soutien ya ma organisation zabo zenziko États-Unis na sehemu zingine. Meme biko na jirenire bana changa. Eske hamna habari? Si mnajua? Si niko nawaambia hivi mara mara. Na ndio maana unakuta kwamba hawakufi njaa. Hawa tu hapa nani wakina makanika. Hawakufi njaa.
Rafiki si wanakuwa nani wanatukana wazalendo sasa kuna pigana. Sishawaambia tena hii story. Hivi na watukana mtafia bure kule mkie huku. Mkie huku. Huku tunapata sasa ngando rara. Ushaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivi ifo tukue tuna bievite. Na banasema kwamba adui muombe njaa. Hata kama alikuwa shujaa vipi atatia mikono yulu. Mateka, njala iko mingi. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusaidiana na ndugu zetu wazalendo wapate chakula. Jamani, 1-1 inatosha. Inatosha sana. Moja kati ya vitu ambavyo sitashindwa ama sitachoka kuwa navizungumzia ni kuhusiana na nchi yetu, mahala ambako iliko, ambako tunaenda na kule ambako tumetoka. Leo Paul Kagame alisema matatizo ya Kongo hayakuanza leo na vita ya Kongo haikuanza leo, na yeye wala hahusiki mvita ya Kongo. Mwenye anajua historia ya vita ya Kongo anajua gisi vita ya Kongo ilianza. Maana yangu ni nini? Maana yangu sio kwamba na mapuye Paul Kagame, hapana. Kagame ni Mongo. Kama vita ya Kongo ilianza ni wao ndo walicreate bile vyote. Sasa kwa nini hii vita itaendelea? Hii itaendelea juu depuis miaka na miaka. Tuzungumzie kwanza Mubembe. Mubembe kumuoa Munyarwanda. Kumuoa Munyarwanda Mubembe ilikuwa ni umoya mu 1000. Na hivyo ukioa Munyarwanda ujue we na familia yako banakutenga, na utatoka pale kwenye huko unaenda kala kwako we peke. Memema usi kwa Munyarwanda kuolewa na Mubembe ama kuoa Mubembe. Hizi kabila mbili hazikuwaigi kuoana hata kidogo. Kidogo tunaweza kusema wenzetu wa Mushi na baadhi ya wenzetu wa Fuliru kidogo wale walikuwa wanaoana, lakini Mubembe jamais. Na ndio maana hata pia kula rushwa ya Munyarwanda, Mubembe kula rushwa ya Munyarwanda ni kizila. Lakini wengine wa Mushi, baadhi ya Wafuliru wanani, kula rushwa ya Munyarwanda ni kawaida. Ushaelewa pale? Ile ni kawaida. Sasa leo hii tuko tunapigana huku juu ya teritware ya Fizi, tuko tunapigana juu ya Minembwe, tuko tunapigana juu ya jina Munyamulenge, tuko tunapigania jina ya Mulenge ambayo ni ya Wafuliru, Minembwe ambayo ni ya Wabembe, na kutaka kusafisha jina Munyamulenge lirudi kwa Wafuliru, na hawa Wanyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge wabakie kuwa ni Wanyarwanda wenye asili ya Rwanda wanaoishi ndani ya Kongo. Inawezekana wanaweza kuishi, hawawezi kutoka Mkongo aseme baishi Mkongo. Hawataisha Mkongo, na hakuna kabila yenye itamaliza kabila nyingine. Sasa c'est vrai. Ili kwanza tukubaliane. Lakini ilifo kabila iishi muinchi na inajua kwamba mie ni kabila fulani na asili yangu ni fasi fulani, point barre. Tunakuita uko wa asili ya Rwanda, uko Munyarwanda wa asili ya Rwanda, point barre. Mais uko na nationalité gani? Congolaise. Oui, ça va, ça va. Mais uko nani? Wa asili ya Rwanda. C'est normal, non? Na ndio maana mtu mmoja alisema kwamba Rajabu, tuzungumzie juu ya hili swala. Wakati hii vita itaisha, hii vita ikiisha, Wanyarwanda wasiwaweke fasi moja. C'est vrai hawatarudia Rwanda, c'est vrai. Lakini bale ba rebelle, ba seigneur de guerre bote bataisha. Mais hapa wengine tu ba raia juu beaucoup ba raia me tunajua biko hapo simple tu, biko sawa. Bale bataendelea kuishi. Mais bale ba rebelle bote biko mu armée ya AFC na M23, bale bote bataisha. Juu bote batakuwa délogés bote.
Batakuwa débouché. Ushaelewa? Lakini wale baraia wa kawaida wale watabakia. Akaniambia hivi vita ikiisha hawa watu wasikale fasi moya. Ni sasa na gisi sisi tunatoka huku tunaenda Marekani, hatutakaa sisi wote fasi moya. Huyu ataenda Missouri, huyu ataenda Texas, huyu ataenda Kentucky, huyu ataenda wapi, huyu ataenda Washington DC, huyu ataenda huku. Unakuta wana wa dispatch kiasi kwamba hamwezi kuwa na communication ile ya man to man. Utoke huku uende huku 6 hours kwa ndege, one day kwa gari. So unakuta kwamba uko unachoka na makazi ni mingi za kufanya, unakuwa uko paralyze. Ushaelewa? Kwa hiyo hata ile idea ya uasi yenye mlikuwa mko nayo hamtaifanya kwa sababu mko penalize na muda na nini, amuonani. Nikamwambia ni hilo ni wazo nzuri sana na serikali lazima tuambie tumalize vita na Wanyarwanda wote, warefugee Rwanda wote ambao wako Mkongo wote tunawadispatch, tunawatoa huku Minembwe, tunawapeleka mmoja wanaenda Kasai, wengine wanaenda wapi Equateur, wengine wanaenda Kananga, wengine wanaenda hivi, tunawatatia huku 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 huku, kiasi kwamba ile maidea ya kusema bajikamatie este ya Kongo itaisha. Sasa point inakuwa ni hivi. Mazare yenye mimi niliona huko mbele mu 15, 20, même 30, Wabembe, Wafuliru, tuseme Wakongole, leo hii wao ndo washushu wa wanawake wa Kinyarwanda. Mnasahau kwamba ile ni mtego ingine, ni bombe ingine yenye iko inaandaliwa juu ya kuja kuripuka miaka yenye iko na kuya. Niko na barafiki wenye wanazala na banamuke ya Kinyarwanda. Na jinsi mnajua kwamba mtoto akwagi wa mwanaume kwa wale Banyarwanda, mtoto ni wa nani? Ni wa mama. Na bahati mbaya sasa biko wanawazalisha hivyo, batoto wanabakia na banani na bamama yao. Kisha kesho bale batoto bana declare kwamba ni Bakongomani. Mungu anaelewa hiyo? Batoto ni Bakongomani. Batashuka kesho huku kwanza kia declare bulongo ya baba yake. Babake si Mubembe. Mungu wangu wewe. Nacheka lakini inasikitisha sana. Ni sasa na gisa Azarias kwa jana ni mshimyaka, si mshimyaka, sijui mshina. Unaona? Ruberwa anakuwa mshimyaka. Na wale Wabembe ambao wamezaa na wale Wanyarwanda kule Marekani na sehemu zingine. Watakuja huku wanasema, oh, mimi niko Mshimuma. Baba yangu ni Mshimuma, kwa hiyo niko na droit na mimi hapa kama mtoto wa Mshimuma. Deja tuna créer conflit na watoto wetu basi tuliacha huko. Mimi mtoto wangu hata muitikie. Atamwambia no, no, hapana. Babako wa wapi? Mshimuma wa wapi? Mama yako wa nani? Oh, mama yangu ni Mnyarwanda basi. Deja hatutaelewana. Unaona? Juu ya nini? Ile ni maandalizi nyingine, selo analizi yangu na akili yangu. Ni maandalizi nyingine ya vizazi vijavyo ili hii vurugu izidi kuendelea tu. Yaani isikatike kwamba tutamalizana na kina Laurent Nkunda leo na kina Nangaa Bertrand Bisimwa, wakina Kagame leo. Unajua Kagame ana miaka mingi tena. Wa Kagame leo kutakuja ba Kagame wengine benye bataseme terere mwi façon balizaliwa na Bakongole batarudia huko Afrika. Précisément wapi? Mkongo. Batakia créer des ordres. Na kama watakutana na serikali ingali mbovu kama hii ya hivi hivi tu, donc vita haitaisha, itabakia kuendelea kuwa hivi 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 hivi. Sasa hii ni problem kwetu sie. Hii ni problem kwetu sie nyinyi ambao mko mnaenda huko kuanza kuingia mu mavantire kuzala na wenye Rwanda, mko mnatutia mshida. Ndio hii mimi nisema kwamba mko mnatusaliti. Unapoenda kule na unazaa na Mnyarwanda, hakikisha kwamba tumia mekanisme yoyote ule mtoto asije huku wala asijulikane huku, kwa sababu miaka ijayo hawa watu wana damu ya kutaka kudomine watu wenye wako na maeneo yao, na wale watoto watakuwa vile vile, sababu wanakuziwa na mama zao. Najua nyinyi wengi amuko ba responsable, mko mnabasalisha Kisha watoto banalelewa na mama yao, banakomelea mu mikono ya ba mama yao, banapata idéologie ya mama, idéologie ya Rwanda. Na hivi beaucoup plus ya wale ambao wako wana support M23 ni habo habo babibi yenu benye mko nabo ndio benye biko na support M23, na haba watoto yao benye biko nazala pia biko banaingia mwile idéologie kwenu nafasi fulani, biko na menacer batate yenu, biko na menacer bashangazi yenu kule, banataka baba huo. Kwa hiyo il faut mdefendre kule, banajua vile. Et alors mwe mnazala nabo, mnawachia watoto, kesho mje mtuingize ma problème. Hii ni shida. Kuna kitu yenye iko na wasumbua sana. Kuna kitu hiki kitu inaitwa vumbi la Kongo. Unakuta bajene congolais na bakinwa na banani, unasikia ndeku Barwande bazalaka na bana basi kitoko. Omona mwana atuka kulere nga na monite bana kitoko kaka. Unaona? Donc unakuta watu bashaingia mwa mikasi mitungi, unaona mitungi mikasi na Barwandezi, yani banajisahau kwamba bale biko mpla abo biko mpla. Ndugu yangu, mimi naongea hivi en plein air tena à haute voix juu mweleo, na wao pia niwasikie kwamba biko na bana biko na bautiliser, biko na batumia, biko mupla. Kesho mtakia créer problème huku kwetu, na sie huku hatutaitika juu tunajua haya yote. Niko nawaambia hivi, sisi kesho ndio tutakuwa walinzi wa nchi, watoto wetu ndio watasimamia misingi ya nchi. Hatutawaitikia, hatutawaitikia kesho. Tunaelewana? Kesho hatutawaitikia, kesho hatutawaitikia. Narudia tena mara tatu, kesho hatutawaitikia. Kila kitu kinaanzaga kuandaliwa leo. Unapoandaa vizuri leo, kesho utavuna vizuri. Ukipanda vibaya leo, kesho utavuna vibaya. Kwa hiyo ni lazima sisi tusimame kwa ajili ya kusaidia taifa letu. Vumbi la Kongo lipunguzeni. Acheni kutumia vumbi la Kongo. Vijana wengi sasa hivi mpaka wengine wanalelewa kule na vishangazi vya Kinyarwanda. Eh? Wende Australia kule bajeni Kongole hawafanyaki kazi tena. Ni vumbi la Kongo. Ni vumbi la Kongo tu. Eh? Yaani yeye ni vumbi la Kongo tu. Vumbi la Kongo tu, vumbi la Kongo, vumbi la Kongo, mpaka wanasahau, hawafanyi kazi, wanalelewa na Wanyarwanda, wanazaa na Wanyarwanda, kisha kesho wanakia tuingize problem. Mweye kule mko na maisha yenu, sawa? Na siwazi kama mtarudi tena huku kuja kuishi huku. Mko na susi na nchi ndio, lakini sasa mko na susi na nchi mwenye asili yake haiachagi. Waisraeli walikaa Misri miaka mingi, lakini hawakuoeana na Wamisri. Ilikuwa ni kizila mpaka jinsi wanarudi hawakuchanganya. Ushaelewa? Lakini kwa nini nyinyi mnaenda kule mnaanza kuua kizila chetu? Na tunajua kwa nini hatukuwa tunaoana, ni juu ya hivyo. Hautapigana na shemeji yako. Sio, unaeleweka? Wasaki niko naongea kwa hii sauti, ni sauti moja ambayo ni sauti ya masikitiko na ni sauti ya kuhamasisha, ya kutaka mtu aelewe, aache kile ambacho yuko anafanya ili asimame katika njia kuu. Hii pointi ya kwanza ni ndefu sana. Unaona? Acheni, yani pointi ambayo ningesema tu kwa hii ya kwanza ni jameni, achaneni na hizo mambo, maana ni mitego ambayo inatengenezwa na serikali ya Paul Kagame kuwatuma beaucoup plus Wanyarwanda kwenda kule nje na wanaenda kukutanana na Wakongo, kwa sababu kule wanakuja kwa identite ya Wakongolezi na Wakongole. Unaona, ile maplace ya Bakongole makande réfugiés biko wanapewa Wanyarwanda, banakuya kule mujina ya Bakongomani. Mkifika kule anakwambia je suis congolais, je suis congolais, tu es congolais, nous sommes congolais, ils sont des congolais, na vous êtes des congolais. Mnaanza kuma ma aventure na biko nakuwa very very simple. Abiko nakataa.
Ukimfuata tu mwanamke wa Kinyarwanda mwambie, "Hey baby, you're so smart. Thank you. What's your name?" Ndikurumana Francoise. Okay, ça va. What's up? Can you give me a phone number? Oh, no problem. Can I have a dinner with you? You're right. Why not? Let's go. Let's go. Poof, mnaenda. Kesho mtoto wa kwanza. Mtoto wa pili binaisha. Anabakia na watoto. Abiko na katara. Na unasikia sasa gisi biko bana basifia aseme Babembe. Babembe ni wanaume kweli kweli. Ukipata wana wa Kibembe. Ukipata wazee. Mpaka mko mnaachana na babibi yenu wenye mlisufiri nabo huku Afrika. Mwanamke mwenye ulihangaika naye, unajua kwabo pale, mshi mnyaka mwenzako, mshi muma mwenzako, mshi lolango la mwenzako, sijui mshi nani mwenzako, mnajuana vizuri, mmesufiri wote pamoja, mnafika kule unamwabandone, unaenda kwa yule. Yule anatengeneza ile virisi ambayo kesho yake itakuja kuangamiza watu ambao wako huku kwetu. Kwa hiyo jamani, hilo swala ningeomba kabisa kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mkunjufu sana. Tuache hayo mambo. Tuache hayo mambo vijana, chapeni kazi, achaneni, sahaulikeni hayo mambo, chapeni kazi kwa ajili ya kusaidia nchi yetu itokane na hii, kwa sababu hii ni bombe yenye itakuja kulipuka huko baadaye. Kama hatuko makini, tutaangamiza jamii. Na jambo lingine la pili ni kuhusiana na ubaguzi ambao Wakongomani sasa hivi wako nao. Wakongomani wamekuwa na ubaguzi mkubwa sana, na huu ubaguzi umeweza kutengenezwa tokea miaka ya zamani, na mastermind wa huu ubaguzi alikuwa ni Mbelgiji. Mbelgiji wakati analazimishwa kuondoka Kongo, aliondoka Kongo bila kufurahia. Kwa hiyo ikabidi atengeneze ubaguzi. Ubaguzi gani ambao alitengeneza? Kwanza il faut kudiviser Congo mu 4 parties. Adiviser Baluba, Bakasai, nini, Baswahili, Bakongo, Baluba na Bangala. Ushaelewa? Kwa hiyo inabidi abadiviser kwanza mu 4 langues nationales. Juu avec 4 langues nationales kila watu watakuwa wanajiconsidérer que ebo biko ba meilleur ke benzao. Kamata mfano wakati pouvoir iko kwa Joseph Kabila. Huko unakuta mu presidency ni Kiswahili, ni Baswahili tu. Kinshasa kila mtu ni Mswahili. Ukisema kwamba huko Mswahili unaogopeka sana. Anajua famille présidentielle. Sawa? Na Waswahili bakajisabu banajita ke pouvoir ni ya kwao. À l'époque ya Mobutu gisi ilikuwa ni Bangala. Yani huko Mungala intouchable. Unaona gisi ilikuwa pale. Leo hapa hivi ni Baluba, Bakasai. Basi ndio Chiluba, eh? Ndio wale wale. Leo kama Mkasai anafanya kosa ama uko na conflict na Mkasai, kimbia tu. Juu pouvoir ni ya kwao. Ushaelewa? Déjà kale ka discrimination, kale ka tribalisme kiko ndani ya makabila zetu Kongo zote nne. Kila watu wanajiona bao ni bamenyero kushinda benzao. Na hii ni ubaguzi yenye ilitengenezwa na nani? Na Wabelgiji. Na mpaka sie tunakuja tunarisi hii ubaguzi iko ndani. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa ili tuweze kumaliza hii hapa, pendekezo langu ni moja tu. Inabidi tupate viongozi ambao wako makini, tuvunje hizi quatre langues nationales zote tuzivunje, tubakie na lugha moja ambayo tutaanza kuifundisha nchi nzima, na langue officielle ya Kifaransa tunaivunja, inatoka kabisa. Tunajifunza lugha moja ambayo tutaitumia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna nchi ambayo ishaka jidevelop kwa lugha ya kigeni. Hakuna. Nchi zote ziko developed kwa lugha yao, kwa sababu sindano unaitengeneza kwa lugha yako, unaita kwa lugha yako. Leo kusema kitu mpaka uanze kufikiria mkifaransa kinaitwaje? Tiwaza mkiingereza kinaitwaje? You see that? Kwa tunakuwa tuko by esclave mental, na tutaendelea kuwa watumwa mpaka miaka yote, mpaka mu Assemblée nationale unasimama unaongea ni lugha ya kigeni. Ukiongea Kikongo wengine wanakuambia hatukusikii. Tu vois?
Hatukusikii. Ile ndio confusion yenye Mubeleji alitaka tukue nayo. Juu kama tuko na ile confusion hatutaelewana, na kama tutaelewana ina maana tunabakia mugiza. Kwa hiyo ba député national nilipenda Eliezer Tambwe député national akasuggérer que mu éducation tuvunje français, tutoe, tuache lugha moya yenye itatusaidia nchi yetu, watoto wote, watu wote waanze kujifunza hiyo lugha moja. Na pointi ya tatu ni kuhusiana na hii hapa. Shukrani. Licha ya changamoto zote ambazo serikali ya Felix iko inapitia, ambazo wako nafanya ma incompetence sometime, ma détournement zenye ziko, impunité yenye iko na jimanifeste, batu balikula franga za forage za lampadaire lakini hawakufanyiwa kitu. Batu wali détourner ma projet ya 100 jours hawakufanya kitu, mashile jelu hawakufanya kitu. Lakini tumshukuru kwamba Felix nchi alitoa mbali kwenye nchi ilikuwa na kwenye hiko sasa hivi angalau kahatua kako kanaonekana. Na pointi ya mwisho sasa, point B ni kuhusiana na Constant Mutamba, jinsi anawataka viongozi wote wala rushwa wala pesa za serikali kukoma kabisa. Maana sheria ambayo inakuja sasa anataka kuanza kuwawinda wote ambao wako na kula fedha ya serikali, na amesema kwamba muda si mrefu ataintroduce sasa hiyo operation nyingine mpya ya kuwafuata wala pesa za serikali. Watapelekwa Angenga, watakwenda kuhukumiwa kifo na watapigwa risasi mpaka kufa ama kunyongwa mpaka kufa.
Blague oyo ezalaki bakangi bino, batie bino na bacachot ya baparquet awa na Kinshasa. Blague wana esali nini? Esili. E tokoétendre peine de mort même à l'endroit ya badétourneur, miyibi ya mbongo ya l'État. Oyibi mbongo ya l'État, yo mpe kozala condamné à mort, mpe tokotinda yo na Angenga mpona kozala exécuté. Fini la récréation. Tokolanda bakuluna ti na batoilette na bango. Tozokana ti wapi? Tokolanda bino ti na batoilette, tokobimisa bino na se ya bawese, na se ya bawapi, tokobimisa bino na kati kuna mpe tokoexécute peine de mort. Alors bosambela Nzambe, tobanda sikoyo kokende, totika bino na aéroport, boloba au revoir Kinshasa. Osala nini? Au revoir. Boloba bye bye Kinshasa, bye bye na bafamille na bino. Bilongi oyo baomona awa bakomonaka yango lisusu. Ezalaka soit na fusillade, soit pendaison. Ozoyoka ngai? Ntango oza okomi inutile na société, il faut société bannir yo. Toyokani? Oyo eza troisième vague. Toali lelo dimanche 5 janvier 2025, troisième vague ya bakuluna oyo bazokende kozala exécuté. E tokotinda bango wapi? Na Angenga. Ale, botia bango na mituka bakende. Kuluna.
Huo ni ujumbe kutoka Wizara ya Sheria na Mlinda Muhuri wa Jamhuri Bwana Constant Mutamba kupitia Baraka1 TV, na Rajabu ndiye msomaji na kusomea hiyo ili uweze kuitia akilini. Big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kuisikiliza Baraka1 TV. Tulimsikiliza waziri wa msemaji wa serikali pia Constant Mutamba na mengine na mengine yote ambayo tumezungumza. Jamani, haya mambo yawekeni na big consideration please. Hii mambo tuifanye na big consideration.
Tusaidie nchi yetu, kesho tusije kutafutana. Unaona kisi nani, mtoto wa Marcel wa Christian Malanga kisi iko na sufuri na prison. Alikuwa asema na kioo kwa una babake leo iko victim. Anaweza sema oh, bali nilazimisha tu. Leo Malanga Marcel iko prison. Iko victim mle ndani. Batamnyonga bure bure. Kwa hiyo ndio hivyo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia wazalendo kwa ajili ya kuweza kufika mbali. Tufike mbali, tufike mbali. Nafikiri hii ambayo nimezungumza leo haitawakwaza, lakini utakwazika kwa sababu uko mwile njia. Lakini kwa mtu mwenye akili anasema kweli nimefanya hivi ni makosa, lakini huyu bwana iko na sheria. Kwa hiyo unaangalia jinsi ya kujireserve. Asante sana kwa wote, na tukutane pia wakati mwingine. Chao chao.